Machache imebaki. Amen. Hiyo ndio mlio ya kinanda. Hebu mwanzo mlio ya kinanda. Hiyo ndio mlio ya nini? Sasa wale wanataka waimprove sasa ni waimbaji. Sasa ndio wanaanza kutuaibisha. Haleluya. Wanachoka haraka. Na sisi tunataka kucheza tufunguliwe. Waambie wasichoke haraka tena. Tunataka kundansia Bwana. Na hiyo Daudi alidance, akadance, akadance, akadance. Nguo zikaenda zikaanguka chini. You know when you dance for the Lord, sickness has to fall down. Every witchcraft down. Every manjinis, usheratis, uchawis, unjaa, kiangazi, ukame, takataka down. Haleluya. Yaani unabaki ukiwa huru. Aliitisha mcheza kinanda, mbea kinubi akacheza kinanda. Tindili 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 tindili. Roho wa Bwana akaongea. Akasema chimbeni mashimo na msiweke maji. Haleluya. Walipomaliza kuchimba mashimo, yale mashimo yakajaa maji. Kaambiwa sasa endeni kwa vita. Haleluya. You are the victors in the mighty name of Jesus Christ. Ambia mwenzako ni zaidi ya mshindi. Kwa jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asifiwe na tena. Na useme amen. Na useme amen. You know I love music. I love what?
Music.
I love music. In music there is everything. Katika ibada, katika nini? Mahali Mungu anga anashuka ni kwa sifa. Kwa wapi? Kwa sifa. Kuna wengine akiwa mbinguni anaangalianga tu hivi tu, anaambia malaika angalieni hao na kina nani wanafanya nini? Wanamwambia ni kwa nini wametoa sanda? Haleluya. Lakini watu wakisifu anashusha mbingu zote kwa watakatifu wake. Haleluya. Wanaanza kusema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Yaani wanaenda chini wanainuka. Wanaenda chini wanainuka. Mbingu zinajaa utukufu. Yaani Bwana anasifiwa. Na akishasifiwa anaamrisha baraka zinakujilia watumishi wa Bwana. Haleluya. Yaani hivyo umeshasifu kuna baraka zimeachiliwa. Yaani kuna malango yamefunguka. Yalikuwa mahali pale yamefunga. Na yale malango haitafunga tena. Haleluya. Wakati Paulo na Sila waliposifu mahali pale gerezani, yale malango ya gereza yakafunguka. Ile misingi mahali pale ikatingizika. Bwana Yesu apewe sifa. Wale wafungwa wakawekwa huru. Paulo na Sila mahali pale wakatembea wakiwa huru. Wakaenda wakitabiri habari njema. Maanake Yesu alikuwa ameshawafungua. Wakati mahali pale walikuwa wakiimba. Na walikuwa ni wakati wa usiku wa manane. Wakati watu wamelala. Wakati wachawi mahali pale wanachawi watu. Wanaroga watu mahali pale. Naye Paulo na Silas mahali pale wanamwimbia Jehova. Tukalika lika lika halaika masilile. Haleluya. Na saa hiyo mahali pale wamefungwa pale gerezani. Hawaoni minyororo imewafunga mahali pale. Wakamsifu wakamwimbia Jehova. Naye Jehova akaachilia malaika. Misingi ikatingizika mahali pale. Milango mahali pale ikafunguka. Ile minyororo ikakatika. Ikaachilia miguu yao, ikaachilia mikono yao. Wakabaki wakiwa salama. Wakabaki mahali pale wakitembea. Haleluya. Wakabaki mahali pale wakitembea. Wakabaki mahali pale wakitembea. Maanake minyororo mahali pale ilikuwa imeshawachilia. Mimi I declare today. Hakuna mnyororo na hakuna kamba itafunga maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Maanake you are more than a conqueror. Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe.
Na useme amen. Na useme amen. Naambianga watu hii sio maji. Hallelujah. This is anointing. Sema sasa is anointing. Na haina kila mtu. Hallelujah. Haina nini? Haina kila mtu. Tuliambiwa Friday na Bishop, if you are not sweating you are sick. You have to go and see doctor so that he can inject you an injection. How can you be in that dance and you can't sweat? There is something wrong with you. Hallelujah. Don't say there is something wrong with you.
There is something wrong with you.
You have to sweat and sweat and sweat and sweat and sweat until heavens talk.
You have to sweat and sweat and sweat and
Hallelujah.
Amen.
Mpaka mbingu ziongee.
Ziongee.
Mpaka mbingu ziongee zikubali watumishi wa Bwana wamefanya ibada. Haleluya. Sasa nasikia leo mbingu zimeongea. Hii wiki hakuna mang'ang'ano. Mbesha zinakuja kama mbesa. Pesa, pesa, pesa ya kuja kama pesa, yaingia kwa mifuko yako kama pesa. Haleluya. Yaani things wanangona che, things wanangona che. Kama ni watoto wakati wa Christmas anasema chapo chapo chapo. Ha? Chapo cha? Ha?
Sababu and discipline. Kuku. Ande kuku. Na hiyo ni Mluhya nusu, lazima utamani kuku. Haleluya. Kuku siko kule kwetu Luyani. Huko nakulanga peke yako mzima kama ndiye mwenye mboma. Haikulangu na mtu mwingine. Haleluya. Mpaka na matumbo yake unakarangiwa yote. Unakula unakula na ungali nyekundu. Sio ungali ya white. Haleluya. Mpaka unakula una sweat. Na kula Luyani ukisweat hakuna kupangusa sweating. Eh? Una nini? Huwezi pangusa sweating kule Luyani ni against the law. Hallelujah. Against the law. You have to eat and eat until and see something happens. Hallelujah. If you don't know how to eat ungali, don't go to Luyani. Weka ukabani. Hallelujah. Those who take a tour to Luyani, they know how to eat ungali and they know how to eat that kuku. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo kuku ukisika hiyo mguu sio hivi kama Wakamba unawekanga hivi mpaka mfupa unatoa natupa hii peke yake. Wayangi Ukamba Uluyani hivi kama Wakamba. Haleluya. Ukiweka na rangi ikienda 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 mpaka utaweka mfupa chini. Na useme amen. Gusa mwenzako mwambie unaenda mbali. Wewe sio mtu wa kawaida. Watu wa kawaida walimaliza ibada wakaenda nyumbani, na sisi ndio tunaanza kwa jina la Yesu Kristo, na tunaendelea vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asifiwe na tena, na useme amen. In fact, watu wa kawaida wameshaenda nyumbani wakapika ugali wakakula na wamelala, wako ndoto ya 9. Ndoto ngapi? Na alikuwa church and I'm still here, I'm sweating. We can't be the same. Hallelujah. You know, tuliambiwa na Bishop Friday. Sasa if you can't sweat, when you see me initiating Range Rover, don't say I have majini. Because that is your habit. Hallelujah.
Amen.
That's your habit. Nikisweat, nikikula vizuri, akona majini, akona nyoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We can't be the same. Hatuwezi linganisha. Mtu aliingia kanisa saa 4 na akamaliza saa 7, hata iko imefika. Na sisi tuliingia kwa saa 11. Hallelujah.
Amen.
Na bado tunaendelea.
Tunaendelea.
Tunafanya nini?
Tunaendelea.
And we will sleep behind you. Huh?
Yeah.
We sleep behind?
Behind.
Behind you. Eh?
No, before. Before them.
Eh? No. After them.
Oh, yes.
They sleep saa 2, we sleep saa 6 usiku.
Oh, yes, after.
And saa 9 we are still on. When they are saying, oh, oh,
They are ngorotari.
Huh?
They are ngorotari.
Wanangorota inasi aikata, ninakamata, ninaangusha kila utawala, kila ufalme wa majini. Go down, go down, go down, down. Hallelujah. Wanaanza kusikia kwani umekuwa namna gani? Basi asifiwe.
Amen.
Sasa mbingu imeshafunguka, fedha imeshashuka.
Amen.
Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nasema Bwana Yesu asifiwe na tena.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Nina maneno machache ya kuongea siku ya leo because I need to connect you with the power of a supernatural blessing.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
There is one man called Jacob. Jacob was the son of Isaac and I was brother to Esau. Hallelujah.
Amen.
And Jacob was loved by his mother. Eh?
Mother.
Mother. No. Jacob, mother. Esau, father.
Father, yes.
Hallelujah. Now Jacob alikuwa rafiki wa mama yake, naye Esau alikuwa rafiki wa baba yake. Hallelujah. Esau hakuwa anatamani kukaa pale kwa nyumba, alikuwa anaenda kule kwa mawindo kuwinda kila wakati. Wakati Yakobo anatembea na mama yake, wanapiga makoti, wanasali, wanasikiza baba yao, maanake alipata wale watoto wakiwa ni mzee. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mahali pale Yakobo alikuwa anabaki pale nyumbani na mama yake, wakitembea pale kwa jiko, wakifuatana, wanapika chakula, wanafua manguo, wanaangalia kondoo, wanaangalia mbuzi. Lakini Esau alikuwa anakaa kule malishoni, kule mawindoni, akiwinda zile swala. Haleluya.
Maanake alikuwa ni mtu wa kuwinda. Siku moja wakati Isaka alisikia siku zake za kufa zimefika, akaambia Esau, njoo, nataka nikubariki. Enda kule mawindoni ukawinde vizuri, kale kamnyama kazuri uniletee nikule, roho yangu ifurahie, nikubariki. Haleluya. Nashukuru Mungu kwa ajili ya kimbelembele cha wamama. Mama kwa pale jikoni anapika, lakini masikio kwa kule kwa mume wake vile anaongea. Haleluya. Rebeka anapika pale jikoni, anasikiza vile Isaka anaambia Esau. Haleluya. Na maana yake hakuwa anapenda Esau, hakutaka Esau abarikiwe. Akaambia Yakobo, Yakobo mwanangu, baba yako anataka kubariki ndugu yako, na sitaki ile baraka iende kwake, nataka hiyo baraka ikuje kwako. Haleluya. Sasa akamwambia, enda pale kwa zizi, nitafutirie kale kakondoo kazuri, kanyorolo, kale sio kangumu, ulete nitengenezee baba yako chakula. Akishakula atakutamkia baraka. Haleluya. Yakobo akamuuliza mama yake, sasa mimi niko na ngozi imekauka kama hii, lakini ndugu yake ni manyoya, na baba yangu anaijua, na kila wakati huanga ananuka wale swara. Kwa hivyo harufu yake baba anaijua. Nikienda pale baba ninusa pale, sio harufu ya ndugu yangu, atanilaani. Mama akamwambia, hiyo laana na ikuwe juu yangu. Haleluya. Mimi nataka ubarikiwe na baba yako. Ambia mwenzako, nataka ubarikiwe siku ya leo na Mungu wa mbinguni. Na useme Bwana Yesu asifiwe na tena. Rebeka akatengeneza kondoo, akapika vizuri, akavalisha ile ngozi mkijana wake, ile manyoya akamfunika vizuri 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 mpaka chini, akampea chakula, akapelekea baba yake. Haleluya. Baba akachukua akaanza kukula, akamwambia kijana, nasikia mahali pale mwili ni wa Esau, lakini sauti ni ya Yakobo. Umeenda namna gani? Baba, hapana, ni mimi Esau kijana yako. Haleluya. Umeenda haraka namna gani? Leo nimetia bidii. Haleluya. Isaka akakula akamaliza. Aliyomaliza akamwambia Yakobo, njoo nikubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Akambariki. Akamwambia Bwana akubariki, Bwana akuzidishe, Bwana akuongeze, Bwana akupe kumiliki katika miliki za ndugu yako. Haleluya. Hakuwa anajua anambariki Yakobo. Na Yakobo mahali pale akatoka akaenda kwa mama yake. Maandiko inasema alipoenda kwa mama yake, naye Esau akaingia akiwa anabeba swara yake, akaenda akapiga, akapelekea baba yake. Alipoita baba yake akamuuliza Esau, haleluya, si nimeshakula, umenipa chakula ya kula, tena ingine ni ya nini? Baba, hapana, sijakupea chakula, sasa ndio nimeingia. Baba akamwambia nimeshapeana baraka. Haleluya. Akamuuliza, haujabakisha hata kidogo? Haujabakisha hata kidogo? Baba akamwambia baraka imeshaenda. Yakobo akachukua baraka na akaanza kutembea na baraka. Esau aliposhuhudia kwa nyumba kwa mama, akaambia ndugu yake, mpaka leo nikuue, huwezi kuchukua baraka zangu. Haleluya. Lazima nifanye nini? Lazima nikuue. Lazima nikuue. Maana huwezi kuchukua baraka zangu. Aliposikia hivyo, mama na kimbelembele akaenda akaambia mzee, mzee, Esau anataka kuua ndugu yake. Baba akamwambia, mwambie inuke akimbie kule kwa ngoo yake, akajifiche kule mpaka hasira ya ndugu yake ishuke chini. Haleluya. Na ikishashuka chini atarudi huko, na akienda kule kwa mjomba wake ataenda kujitalia mke huko, ili akirudi huku arudi akiwa na mke wake, asije akaoa katikati ya mbindi ya kule wa Kanaani. Maanake walikuwa wameshakatazwa na Mungu, walikuwa ni watu wa kuabudu vinyago, walikuwa ni watu wa kuabudu uchawi na uganga, walikuwa wameshakatazwa. Akaambiwa rudi kule kwa mama yake, kule kwa Rebeka, ili akaoe wasichana wa ngoo yake aliyekuwa anaitwa Laban. Na Yakobo akaanza safari. Alipoanza safari, akaanza safari na miguu yake na akatembea. Maandiko alivyosema, alivyotembea usiku ukaingia, Akiwa katikati ya msitu, na mahali pale akiwa katikati ya msitu, hapo ndipo nataka nikapata kuanzia mstari wa 10 katika kitabu cha Mwanzo 28, mstari wa 10, unapoenda kumalizia na wa 15. Hapo ndipo Mungu ananena zile baraka anakuunga nazo siku ya leo ama mchana wa leo ama adhuhuri ya leo, vile anasema atakubariki.
Yakobo akatoka Beersheba
Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani, akakaa mahali pale usiku kucha, maana jua ilikuwa inakuchwa.
kwenda Harani, akafika mahali fulani, akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe pamoja, jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake,
Akatoa jiwe moja akaweka mahali pale na akaweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale, akaota ndoto.
akalala usiku ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa.
Na tazama, alipokuwa amelala mahali pale, maandiko yanasema Yakobo akaanza kuota ndoto. Haleluya!
Amen.
Amen.
Akaanza kufanya nini?
Kuota ndoto.
Nashukuru Mungu, maanake sio zile ndoto wenzetu wanaotanga. Haleluya!
Amen.
Maanake wenzetu wanaotanga wakikula ungali, wakikimbizwa na umbwa, wakiongelea kule mbahalini, wakifanya ajali, wakiwa kule kwa harusi, kwa maziko. Haleluya!
Amen.
Huyu mzee akalala pale chini akiwa anaangalia juu,
Akaota ndoto,
akaota ndoto akiwa pale anaota ndoto.
na tazama, ngazi imesimamishwa
Natazama, akaona ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake inafika mbinguni.
juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka
Tena tazama, akaona malaika wa Jehova wanapanda na kushuka juu ya ile ngazi, na akaona Jehova Rima amesimama juu ya ngazi, na akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka.
juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii ulalayo nitakupa na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi, utakuwa kama mavumbi ya nchi.
Nchi unayolala nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi, utaenda mashariki, utaenda kaskazini, utaenda kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa kupitia kwako.
Nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki, kaskazini na kusini. Na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Na usema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na
Maandiko yanasema wakati Yakobo alipokuwa anaota, akaona ngazi inashuka mahali pale alikuwa akilala, na ile ngazi ilikuwa inaenda kule juu mbinguni, haikuwa inaenda kule baharini, haikuwa kule makaburini, haikuwa kule misituni, lakini ile ngazi mahali pale ilipanda kwenda kule juu mbinguni.
Ndio. Ndio. Yes. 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 Yes.
Na baada ya kupanda kule juu mbinguni, akaona malaika na maserafi walikuwa mahali pale wanashuka juu na chini, na juu ile ngazi mahali pale kulikuwa na kiti cha enzi ambao mahali pale Jehova alikuwa ameketi, alikuwa mahali pale anakaa, alikuwa mahali pale anatawala, alikuwa mahali pale anachungulia watu wake.
Yes. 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 Ndio. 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 Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katikati ya hiyo ndoto yule Yakobo akasikia sauti, akasikia Jehova ananena akisema, mimi ni ya Mungu, Mungu wa Ibrahimu, baba yako ni Mungu wa Isaka.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia, nchi unalalia, mahali pale unalalia nitakupa wewe na wazao wako, nitakuzidisha, nitakuongeza upande wa magharibi na upande wa mashariki, upande wa kaskazini hata kule kusini, na watoto wako wataongezeka.
Yes. Ndio. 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 Yes.
Haleluya.
Amen.
Yaani Mungu akazungumza na Yakobo katika ndoto.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia nitakubariki. Ile baraka aliambia Ibrahimu kwenye Mwanzo 12. Aliambia Ibrahimu, toka katikati ya nyumba la baba na mama yako na jamaa yako, uende ile nchi nitakao kuonyesha, ili nikapata kukubariki.
Yes. Yes.
Neno likasema wakati Ibrahimu alipotoka, Mungu akamwambia Ibrahimu, kukubariki nitakubariki, kukuongeza nitakuongeza, na kukuzidisha nitakuzidisha.
Ndio. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo nchi nitaipa watoto wako na wewe wakamiliki milele na milele.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Now the same blessings amekuja akaambia Yakobo, baraka hizi mahali hapo umelala nitakupa wewe na watoto wako na watoto wa watoto wako.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Na baada ya kubarikia hiji nitakuzidisha upande wa magharibi na upande wa mashariki, upande wa kaskazini na upande wa kusini.
Yeah. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Na watu wote wa dunia watajibariki kwa jina lako.
Amen.
Haleluya. Na sasa Mungu akumalizia mahali pale.
Amen. Mm.
Mstari wa chini akazungumza na Yakobo akamwambia hivi,
Ndio.
Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako,
mimi niko pamoja na wewe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, maana sitakuacha mpaka nitakapotimiza yote niliyonena katika anga yako.
kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asifiwe na atende.
Na useme amen. Mungu anasema hatakuacha mpaka atimize angano yako na yeye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuambia wakati wa asubuhi alisema nikishambariki Yakobo hakuna mahali pale wa kuonyesha ile baraka.
Amen.
Kama Mungu alisema atakubariki, anasema hatakuacha mpaka upokee baraka yako.
Amen.
Kama alisema atakuinua, anasema hatakuacha mpaka akuinue.
Amen.
Hatakuacha mahali pale. Ataenda pamoja na wewe, atakulinda kule njiani, hata kule nyumbani, hata kule mashambani. Anasema atakulinda tangu sasa na milele na milele. Na useme Bwana Yesu asiye na atende.
Bwana Yesu asifiwe na Bwana Yesu asifiwe na.
Na useme Bwana Yesu asiye na atende. Na hizo ndizo baraka na kuombea adhuhuri ya siku ya leo.
Amen.
Bwana Yesu akubariki siku ya leo.
Amen.
Akubariki pamoja na nyumba lako.
Amen.
Akubariki na kazi ya mikono yako.
Amen.
Akubariki na mashamba yako.
Amen.
Akubariki na watoto wako.
Amen.
Akubariki na ndoa yako.
Amen.
Yesu akubariki na huduma yako.
Amen.
Akakueneza upande wa mashariki, ukapata kuenea magharibi, ukapata kuenea kaskazini, na hata kule kusini, ukapata kuwa mpaka yako ile maneno usiku na mchana.
Amen. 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 Yes. Amen.
Haleluya. Na Mungu asikuachie mahali pale.
Amen. Yes.
Bwana akatembee na wewe.
Ndio.
Bwana akakuongoze.
Amen.
Bwana akakulinde, akuridhishe katikati ya baraka zako.
Amen.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asifiwe na tena.
Na useme amen.
Amen.
Na hiyo ndiyo baraka na kuombea siku ya leo. Mimi sikuombei baraka nyingine, maanake zile zingine zinakuja na zinaisha.
Ndio.
Nataka Mungu akubariki na baraka za milele na milele.
Milele. Amen.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na tena.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na tena.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na tena.
Na useme amen.
Amen.
Na wakati Yakobo alipoenda kule kwa Labani mjomba wake, maandiko yanasema akakaa kule miaka 7. Akafanya kazi mahali pale miaka 7. Na mwaka wa 7 akaambia ngoo yake akapate kumulipa. Na akamwambia hahitaji fedha. Wewe mwenzako hataki pesa.
Hataki pesa.
Haleluya.
Amen.
Hataki nini?
Pesa.
Sasa anataka nini? Ha? Sasa hataki pesa, anataka nini? Ha?
Mke.
Ha?
Mke.
Voice?
Mke.
Mume?
Mke.
Ha?
Mke.
Anataka nini?
Mke.
Anataka mke. Basi pesa.
Amen.
Maanake ameshafanya kazi yake. Na vile alivyokuwa ameagizwa na baba yake, asije akatoa mbindi katika wanawake wa Wakanaani.
Ndio.
Akapata kuoa kule ambako mamake ametoka.
Amen.
Labani mahali pale akaandaa sherehe na akatengeneza mke mahali pale.
Ndio.
Lakini sio yule Yakobo alikuwa anahitaji.
Ndio.
Haleluya.
Ndio.
Na maanake walikuwa naoa wakati wa usiku. Akaangalia yule mwanamke hakuwa anataka. Alipoamka asubuhi akapata sio huyo, alishabadilishiwa.
Amen. Amen.
Akaambia ndoa yake, nataka mke wangu, sio mke wangu.
Wangu.
Haleluya.
Amen.
Leo mwenzako nataka mke wangu.
Nataka mke wangu.
Huyu sio mke wangu.
Huyu si wangu.
Haleluya.
Amen.
Yaani mambo ikabadilishwa usiku. Na ndiposa Yesu akaambia wanafunzi wake, mlipolala usiku, hapo ndipo adui alikuja akapanda magugu.
Amen.
Kwa hiyo wakati wa usiku, hapo ndio ibilisi wanga anatembea na kuanza kupandia watu wa Mungu magugu. Haleluya.
Amen.
Anaanza kuwabadilishia baraka, anaanza kuwabadilisha uzima, anatoa uhai mahali pale, anapunguza miaka yao, anaweka magonjwa, anaweka laana, anaweka visirani mahali pale, kazi inaisha, watu mahali pale ndoa zinaisha, wanaanza kuinukiana, wanaanza kupikana.
Ndio. Yeah.
Maana wakati wa usiku shetani alikuja na akaanza kupanda magugu. Hata Yakobo alipanda magugu wakati wa usiku. Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Akauliza baba yake, utafanya namna gani? Me, I need my wife. This is not my wife. Hallelujah.
Amen.
Akamwambia kulingana na sheria zetu tumeshapeana, tumeshapeana.
Peana.
Na kama unataka mwingine hata 7 years, 7 years ufanye kazi tena miaka ingine 7.
7 years. Saba.
Tukupee mwenye unahitaji. Maanake sio desturi kwetu tupeane msichana wa pili kabla ule wa kwanza kuoleka. Mpaka kwanza aoleke, ndio wa pili aoleke mahali pale.
Amen.
Sasa ikawa Yakobo hawezi kuepa. Akafanya kazi tena miaka ingine 7. You have to pray until something happens.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wacha kuchoka katika maombi. Wacha kuchoka wakati unatafuta Mungu.
Wacha kuchoka wakati unafanya ibada. Fanya ibada mpaka kitu kitendeke.
Amen.
Yakobo alisema sitachoka, nitafanya kazi tena miaka ingine 7 mpaka nipokee kilicho changu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na maandiko yanasema hii miaka aliongezewa miaka 7. Sasa akawa ile kazi alikuwa anafanya ya kuchunga zile kondoo na zile mbuzi, yule mjomba wake akaona ile mifugo inaongezeka, inakuwa na afya, inakuwa na nguvu mahali pale. Akatamani vile Yakobo alikuwa anazichunga, na akamwambia wao mahali pale atakuwa anambariki na zile kondoo na zile mahali pale zile mbuzi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naye alipoambiwa hivyo akajua siri. Maana alikuwa anajua ango yake vile alifanyia siku ya kwanza na muda wa kwanza.
Ya kwanza.
Haleluya.
Amen.
Sasa akajua ile atakuwa anafanya. Akasema mpaka niweke tofauti ya kondoo zangu na kondoo za mjomba wangu. Haleluya.
Amen.
Akasema nitaziweka malaka malaka ili wakati wa kutoka asiseme hii ni yake, na ni zile zimenona, zile mzuri, zile ziko na afya, zile ziko na macho mazuri, sio zile mahali pale ziko na macho moja. Haleluya.
Amen.
Akaenda mahali zilikuwa zinakunywa maji. Akaenda akakata mti. Mti. Uchawi wa Kamba haikuanza jana, ilianza huko kitambo. Haleluya.
Amen.
Wakamba na kamuti, Wakamba wewe. Hata sasa hivi Wakamba wa kanisa wana kamuti. Kweli au si kweli?
Ni kweli.
Kweli si kweli?
Kweli.
Wakamba wewe. Hakuna Wakamba huko. Huko hakuna Wakamba. Sasa akaenda na kamuti yake. Akaenda kwa ile maji. Akaweka pale na akatamka. Yesu apewe sifa.
Amen.
Akasema waikunywa zile nono, zile zuri, zile mrembo zikapate kuwa na maraka maraka. Haleluya.
Amen.
Analeta mbuzi na kunywa, zikipata mimba zinaanza zinazaa. Ile inazaliwa mahali pale inakuwa na maraka maraka maraka.
Maraka.
Akajitengenezea utajiri wake ukakuwa ni mwingi. Wakati wa kutoka akatoka na mali zake. Neno la Jehova likatimia vile alivyokuwa anamwambia, akambariki. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka nikikuombea siku ya leo upokee neema ya kumtafuta Mungu bila kuchoka.
Amen.
Maanake watu wengi wanatafuta Mungu wanachoka. Wanafika mahali wanaachia. Ingekuwa ni wewe mahali pale, ungekuwa na kisirani, ukuwa na hasira na useme ha, baki nyama na msichana wako huko. Na wewe ushike njia mwambie hii kijiji iko na wasichana we.
Amen.
Si lazima nioe hapa kwako. I can go and look another wife in another village. Na unatoka pale na kisirani. Lakini Yakobo alivumilia akazidi kumtafuta Jehova. Haleluya.
Amen.
Maanake Yakobo alikuwa na Jehova, alikuwa na roho ya Jehova ndani yake. Hakuwa na roho ya kufika mwisho haraka haraka kama wewe. Haleluya. Nataka nikuombee siku ya leo vile Charity amesema. Hiyo roho ya kufika mwisho ikapate kuondokea. Hiyo roho ya kuchoka haraka ikapate kuondokea.
Amen.
Hiyo roho ya kutangatanga kwa makanisa ikapate kuondokea.
Yes.
Haleluya. Na ukapata kupokea roho ya kutulia mahali pamoja.
Amen.
Manake usipotulia mahali pamoja, zile baraka hazitatulia mikononi mwako.
Amen.
Zitakuwa ni baraka za kwenda kwenda.
Amen.
Haleluya. Utaenda kwa nabii mwingine aone uko na kioo cha kutabiri. Haleluya.
Amen.
Naye ako na wivu, hataki mtu mwingine akitabiri kuliko yeye. Akwambie dadangu kuja ameona uko na kioo nikuombee nikufungulishe. Aseme baba nimekamata nimeona kwangu. Unaona na nishaenda. Mungu akubariki sana. Haleluya.
Amen.
Watakuimbia ukitangatanga. Tulia mahali pamoja, zile baraka zikapata kutulia.
Amen.
Zile baraka ukapata kusimiliki, zikapata kuwa ni baraka zako.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuwa na madhabahu moja ya kutumikia. Kuwa na mchungaji mmoja wa kukuombea, wa kumwambia mahitaji yako. Waje kuambia mahitaji yako ama siri zako watu wote wanaokutana na wao. They will bewitch you.
Tanichawi.
Watakuroga. Haleluya.
Amen.
Watu wengi ambao wanahangaika maana yake walienda zikatolewa hizo baraka. Walienda magari ikatolewa, mashamba ikaenda, ndoa zikaenda, biashara zikaenda, wakambaki wakiwa mitungi mitupu kama hii chupa. Anatembea tu hapa nje ameandikwa Kerry Gate. Lakini ndani hakuna Kerry Gate. Ilitolewa.
Ilitolewa.
Hapa inaandikwa aje? Kerry Gate? Kerry Gate. Haleluya. Sasa hiyo Kerry Gate, ni Kerry Gate ama nini? Eh? Hii ni? Oh, hii ni Cornerstone Quest. Haleluya. Sasa Cornerstone imeshatolewa yo. Imeshatolewa yote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa naye Chairlady ameshaweka biashara ya kuuza maziwa. Haleluya. Sasa akaambia watu wamletee zile chupa ziko empty, wanaokota zote wanapeleka kwake. Kwa hiyo Corazon inawekwa maziwa. Hii imeandikwa Corazon Quest. Ndani kwa maziwa. Hivyo ndivyo watu wengi wameshafanya. Baraka ilishatolewa, uzima ulishaenda, akabaki ndani akiwa mifupa mikavu. Akifanya kazi ile kazi haifanikiwi. Akiweka biashara haiwezi kuendelea. Akioleka mahali pale ile ndoa haiwezi kutoa kuendelea kukomaa mahali pamoja. Haleluya. Maana hiyo roho ya ndoa ilishaondolewa. Nataka nikuombea siku ya leo utangaze msimamo. Na ukishatangaza msimamo, hii baraka kubariki nayo itaenda kuwa ni baraka yako ya kukaa milele na milele. Nasema naweza sikia na tena.
Bwana Yesu asikie na atende.